Zahanati yetu hiyo ambayo tunategemea kujenga, wananchi tumejitolea kufyeka, kusafisha eneo ambalo ni kiwanja. Pia wananchi wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kuchimba msingi, na tunaendelea kuchimba msingi ili kusudi tuone zahanati yetu inaendeleaje.
Tumeanza juzi kufyeka kwa pamoja poli, na leo tulikuwa kwenye harakati za kuanza kuchimba msingi. Kwa wale ambao wako makazini, tumepitisha tayari, tutahakikisha tumepitisha mchango kila kaya kwa ajili ya kusaidia kuendeleza ujenzi wetu wa hospitali.
Kwa kwenye kata hii ambayo ni mpya, leo tunaanza kuchimba msingi wa zahanati mpya. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wote wa Boma Mbili. Mimi pamoja na ofisi yangu tuko pamoja na ninyi. Niwaombeni kwa sababu mmeanza kwa nguvu zenu, muendelee leo mkamilishe kuchimba msingi, msombe mawe na mchanga, na ofisi yangu iko tayari kuwasaidia tofali zote za kujenga. Tumekubaliana hapa, nimeombwa na mtendaji wenu, anasema tuwape zile tofali za interlocking. Tunazo tofali zaidi ya 40,000 tumeshafyatua pale. Kwa hiyo niwaombeni kama mtakamilisha msingi ndani ya wiki hii au mwezi huu, mimi ofisi yangu iko tayari kuanza ujenzi mara moja. Kwa hiyo ongezeni nguvu, hakikisheni mnakamilisha msingi haraka iwezekanavyo.
Asante baba.
Ni kwamba katika vijiji 474 ambavyo ripoti yake nazo katika mkoa wetu, vijiji vyetu hivyo 474, katika vijiji hivyo vijiji 342 hatua ya ujenzi wa zahanati ziko katika hatua tofauti tofauti, ikiwemo na vingine vimeshamaliza. Hii ni kwenye mkakati mpya mkubwa wa kimkoa wa zahanati kila kijiji, zahanati kila mtaa. Kwa hiyo matokeo mapinduzi ni makubwa sana, na ni vijiji 9 tu ambavyo humo ndani ya hivyo vijiji kuna hospitali ya uwezekano ya wilaya na kuna kituo cha afya. Kwa hiyo tukaona maeneo tayari kunazo huduma, huwezi tena ukaongeza huduma kutokana na hali halisi ya kijiografia.